Serikali ya kaunti na washirika yazindua kampeni dhidi ya homa ya mifugo Isiolo, yani Rift Valley. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, naibu gavana Daktari James Lowassa amesema kupitia ushirikiano huo na mashirika ya ACF, VSF na Amref Health Africa wanaelekeza kampeni hiyo mashinani ili kubaini iwapo homa hiyo ya mifugo imeenea kwa kiwango gani. Hii ni baada ya madaktari wa mifugo kukusanya sampuli na pia kutathmini iwapo kuna mkazi amepatikana na homa hiyo.
Tuko hapa siku ya leo kwa sababu tunataka kulaunch kitu naitwa One Health. One Health ni mahali multisectoral sections where we have different departments and partners coming together ili kuweza kuhakikisha kuwa wamefanya kazi ya kuhakikisha kuwa afya across, iwe ya wanyama na iwe ya binadamu, imekuwa handled kisawa. Hapa hivi siku ya leo tumewezeshwa kuwa na One Health kwa kuongozwa na county governments na partners wetu ambayo kuna VSF, AMREF na ACF pamoja na national governments. Hii ni shughuli ambayo inashughulikia afya ya binadamu na pia ya wanyama.
Aidha, Daktari Lowassa amezungumzia mpango ambao umewezeshwa na serikali ya gatuzi la Isiolo na washirika kwa lengo la kushughulikia afya ya binadamu.
Kwa siku ya leo kuna ugonjwa inaitwa Rift Valley Fever. Rift Valley Fever, kama mko na habari, mwaka ya 2020-2021 tuliweza kupoteza watu 7 kupitia ugonjwa unaitwa Rift Valley Fever. Lakini kwa wakati hiyo kutumia idara ya afya pamoja na veterinary tuliweza kuhakikisha kuwa haijaenea. Siku karibu hiyo ugonjwa pia, baada ya kuchukua samples, kwa sababu tunafanya surveillance, tulipata samples ambazo zilikuwa positive kwa wanyama, lakini bado haijakuwa positive kwa binadamu. Lakini kaunti jirani ya Marsabit na Wajir, Rift Valley Fever imepatikana kuwa positive pia kwa binadamu na pia iko positive kwa wanyama. So siku ya leo kwa kupitia ufadhili ya county government na partners wetu ambaye ni AMREF na VSF na ACF, tunataka kwenda vijijini huko mashinani kufanya mambo mawili. Ya kwanza ni kitu inaitwa surveillance, kufuatilia kama hii ugonjwa ambaye ni Rift Valley Fever kwa ile sample ilipatikana imeenea. Ya pili, kama imeongezeka, kwa sababu nchi jirani pia zilikuwa na hiyo shida, na pia kuendelea kuangalia kama kuna ambaye labda binadamu yote ambaye amepata hiyo ugonjwa.
Hata hivyo, naibu huyo wa gavana amekariri kwamba afya ya wakazi wa Isiolo ni mojawapo ya sekta muhimu ambayo imepewa kipaumbele na serikali ya Gavana Abdi Ibrahim Guyo.
Hii ni ugonjwa inaitwa zoonotic disease ambayo inaweza enea kutoka wanyama mpaka kwa binadamu. Kwa hivyo ili watu waweze kujua kuelewa ugonjwa huu kwa sana. Hii ni ugonjwa huu unatokea baada ya mvua. Tumewahi kuwa nao wakati ya ile El Nino ya 1997 ilitumiza sana. Lakini juzi pia tukapata hiyo ugonjwa. Na vile tumepata kwa kaunti jirani, hatungependa watu wetu waumie. Kwa hivyo lazima tujitayarishe na tuhakikishe kuwa binadamu wajapata hiyo ugonjwa, na sisi tunaweka watu wetu mbele. Tumeprioritize watu wetu kwa upande wa health wasiweze kuwa affected.
Vile vile, Daktari Lowassa ameshukuru serikali kuu kwa kupeana chanjo itakayopewa mifugo ili kuwakinga dhidi ya homa ya mifugo, yani Rift Valley Fever.
Tunashukuru sana national government kwa sababu wametupatia vaccine, na hii vaccine ni ya kudunga nao wanyama ndio hiyo ugonjwa isiweze kuenea, kwa sababu ni ugonjwa ambao inaweza toka kwa wanyama ikuja kwa binadamu kwa kupitia hiyo maziwa, kwa kupitia hata labda kutumia hiyo labda products, na pia kwa kupitia hata umbu ambayo iko. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya leo kuwa hapa hivi. Na timu yetu ambayo iko hapa kwa county government, tuko na watu ya department ya human health ambayo mimi nasimamia. Kuna watu wa livestock veterinary services ambaye pia wako hapa, na pia wa environment ambao wako under our CC wa maji na environment. Kwa hivyo Ni mchanganyiko ya vikundi vingi ambayo kwa sasa tunataka kufanya kazi ambayo inaenea na kila kitu iwe captured. Hakuna tena kufanya kazi kando kando. Mambo ya health ifanywe kama teamwork. So hiyo ndio sababu tuko hapa.
Naye Daktari Dennis Mwongela kutoka idara ya mifugo hapa kaunti hii ya Isiolo ameelezea jinsi idara ya mifugo walifika mashinani kuchukua sampuli na kupeleka kwenye maabara kutafiti, hivyo wakaweza kubainisha uwepo wa homa hiyo.
Idara ya matibabu ya mifugo juzi wameweza kwenda mashinani wakachukua zile animal samples, tukafanya utafiti kidogo na tukaona kwamba kuna ugonjwa ile la Rift Valley Fever. Na siku ya leo ile jukumu kubwa kabisa ni kuleta mashirika pamoja na idara pamoja, tukiwa na wafadhili wetu ambao ni AMREF kama vile mnawaona hapa, Action Against Hunger ACF, tuko na VSF, wote wamekuja kutusaidia ndio tuweze kwenda pale mashinani kuhamasisha wananchi wetu jinsi ya kuweza kujizuia na ugonjwa wa Rift Valley Fever.
Hayo yakijiri, Bi Helen Larabi ambaye ni mshirikishi wa miradi kutoka shirika la Amref Health Africa amehoji kwamba muungano wao utaleta pesa pamoja na kurahisisha juhudi za mashirika hayo katika jamii.
Tunalete muungano moja, pesa pamoja, ili tuweze kufanya kazi moja pamoja. Na sasa ndio sababu tulikuja na hii muungano ili tupate kwenda kufanya kazi katika community, kwa sababu tunajua tukifanya na community tumezuia madhara mengi katika binadamu. Na Isiolo County Government wamekuwa very supportive na wametupatia mazingira mazuri ya kufanya kazi pamoja.
Kauli ya Bi Helen imetiliwa mkazo na Daktari Chuchu kutoka shirika la VSF ambaye ametoa wito kwa wakazi kuchukua tahadhari na kuvalia glovu wanaposhika mifugo ambao wameavya mimba au mfugo ambaye ameavya mimba, ikiwa ni mojawapo ya dalili ya homa ya mifugo, yani Rift Valley Fever.
Hii One Health approach inafuata na ile msemo inasema umoja ni nguvu. Watu wakifanya kazi mbalimbali wanakuwa na udhaifu. So tukileta afya ya binadamu, afya na afya ya wanyama na afya ya mazingira pamoja, inakuwa ni rahisi kufanya kazi kwa njia yenye inaleta manufaa kwa kutumia pesa chache, niseme, kushinda wakati kila mtu anavyofanya hii kazi akiwa mbali mbali. Mathalan tuseme kukitokea mabadiliko katika mazingira, wote binadamu na wanyama wanaishi kwa hii mazingira. Kwa hivyo kama mazingira ni chafu, wanyama na binadamu watapata magonjwa. Hivi karibuni tulikuwa kama mwisho wa mwaka uliopita tulikuwa na mvua nyingi ikaleta mabadiliko katika mazingira, kukakuwa na maji mingi, kukakuwa na umbu wengi, na hao ndio wamefanya kuleta hii ugonjwa ya Rift Valley Fever vile tumeelezewa. Ni vizuri wakati hizi sehemu tatu zikiambatana pamoja, kwa sababu kama saa hizi vile tumesikia kutoka kwa daktari ya mifugo pande hii, amesema walichukua blood samples wakapeleka kwa laboratory, ikaonekana kwamba kuna virusi vinaenea. Tukitumia hiyo habari tutazuia hiyo ugonjwa kuua binadamu. Na hiyo saizi vile tumepata hiyo habari, ndio tunatuma group iende huko mashinani kuambia wananchi kwamba watahadhari. Ukiona mnyama ameafya mimba, usienda kushika hizo bila kuvaa vitu kama gloves, kwa sababu hizo viini zinaenea wakati unakuja in contact na hiyo abortus. So tukitumia hiyo njia, unaona tumezuia wanadamu kufa kwa kuwapatia habari, kwa kutumia ile shida tumeona kwa mazingira na ile tumeona shida tumeona kwa wanyama.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Morangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.